Asante sana, Fadhili. Governor, Deputy Governor, all protocols observed. Hamjambo. Mimi sina mengi ya kusema, kidogo tu kushukuru Fadhili kwa kutualika katika hafla hii ili tuje tule futuru na nyinyi, na pia kuwashukuru kwa hii safari ambayo mmekuwa mkifunga na maombi. Najua maombi yenu katika huu wakati wa Ramadhani inaendaga direct kwa Mwenyezi Mungu, na najua mmeombea hii nchi yetu kabisa. So sisi tuko pamoja na nyinyi, tutaendelea hata sisi pale tukiwa Wakristo tutaomba na nyinyi, na yeye Mungu wa Kenya akatusikiza. Unajua baba yetu sisi Wakristo na Waislamu ni Abraham, si ndio? So hii maombi yote inaendaga pale pamoja tu, sababu Mungu ni mmoja. Kwa ndugu yangu Fadhili na Duale wamekuwa wakiwapigania sana nyinyi familia ya Waislamu, wanawapigania kwa bunge sana, na hata wakileta hoja ambazo zinataka kuwasaidia nyinyi, sisi tunakuwa wa kwanza na Nakuru Town East na West kwenda kuwasaidia ili mambo yenu isikike. Kwa hiyo mambo ambayo alikuwa amepromise gavana hapa, mambo ya CEO, nafasi ya CEO na nafasi ya CEC. Vile Fadhili, vile Duale amesema, sisi tunajua kuna ma CEC wanaenda home. Siko iko si contract zimeisha. So kama contract zimeisha, wacha tuweke watu wapya kidogo hapo ndani. Tuchukue Muislamu CEC na CEO, tuweke Muislamu hapo. Siko nafasi. Hiyo ndio sisi. Alafu niwaambie, no, unajua madam akirudi, si alienda amebarikiwa na watoto na si anakuja. Akirudi hata rudi vile alienda, amekuja na watoto, anakuja na mambo mpya, watoto si wapya. Anakuja na mambo mpya, sasa anabadilisha kila kitu hapo. Je, si hivyo ndio nataka? Siku ile majenzi walitoka nje wakakoroga koroga serikali. Si Ruto alivunja cabinet na akatengeneza ingine na mambo ikaendelea.
Hata juzi ameweka
Sasa gavana ukikuja,
hata juzi ameweka wengine.
ndio hiyo ameongeza mpaka wengine. Sasa gavana akikuja, muongoje hiyo. Mimi najua kuna koroko koroko, kuna mambo inapikwa na mambo itakuwa sawa. Kwa hayo machache, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Tulisema vichinjio zetu nyama zinachinjwa, very unfortunate. Hata hapa Top Market hakuna Muislamu. Sisi tunakula nyama tauni hii, hatujui kama zimenyongwa, zimedungwa sindano zikufe, ama zimechinjwa kwa njia gani. Ni Mungu tu anatuchunga. Tukaomba tuandikiwe mtu kwa slaughterhouse. Hiyo issue mimi na Duale tukaifuata, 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 tukaenda kwa agriculture office, kwa CS wa agriculture, akasema hakuna pesa. Tukang'ang'ana na Duale kwa komiti ya agriculture bunge, tukaweka pesa na kuandika huyo mtu kazi. Mpaka tukasema hata msimwandike permanent, tumwandike basi casual. Na tulikuwa na mtu ambaye alikuwa anafanya hiyo kazi, hata alikuwa hapa, anaitwa Yusuf Kishuri. Na last year tulipokuwa Ngata tulisema the same same story. Sasa tumeweka mpaka pesa kwa budget ya kulipa huyu mtu, mpaka wa leo hakuna. Unajua saa zingine kuambiana ukweli, hii ni mwezi mtukufu ama namna gani? Tuambiane ukweli tuweze kusonga mbele vizuri vizuri, ndio tuweze kurekebisha. Ndio wakati mtakuja kutongozwa na watu wengine, wasitumie kusema simulia ambao mtafanyiwa hii kututoa upande ile nyingine, kwa sababu huko sisi hatutoki. Kwa hivyo Bwana DG, hatuna Muislamu ambaye ana inspect nyama zetu. Hiyo ni kitu tuliahidiwa, hiyo ni deni tunadai mpaka kiama. Ya pili, tunashukuru kuna manafasi watu wetu wamepatapata. Iko board, tumewekewa board moja hapo, member wa city board. Iko board nyingine ya enterprise fund imewekwa mtu hapo. Na hiyo enterprise fund pia, waziri, tunaomba hawa Waislamu waweze access hiyo pesa kwa sababu ya interest. Tumeongea na kwa KCB tukawaambia KCB mko na product ambayo ina attract Waislamu. So tunaomba we amend. Kama itabidi hiyo act rudi bunge tuibadilishe, tuweze kuweka component ambayo itafavor hawa Waislamu ndio waweze kupata mkopo ambayo haina mambo ya interest, ndio waweze kusaidika pia wao. Jambo la mwisho ambalo ni muhimu, tukaambia governor, tulikuwa na Governor Kinuthia Mbugua aliweka Muislamu kwa executive ama namna gani? Si alitokea mtu hapo? Tukakuwa na Mheshimiwa Lee Kinyanjui akatokea mtu kwa executive, tulikuwa na CEO ndugu yetu. Sasa hii serikali yetu hii tukaomba pia nafasi, na gavana akatuahidi nafasi ya waziri mmoja na chief officer mmoja. Sisi kama jamii tukakaa mahali na kina Duale na wazee tukajifungia, tukasema sisi tunakuwa tofauti yetu, sijui Msomali na Mswahili, tukubalianeni maneno.
Tukasema jamii moja ichukue waziri, jamii nyingine ichukue nini? CEO, chief officer. Mpaka tukapropose watu, tukapropose majina, tukang'ang'ana ile tuliweza kung'ang'ana, lakini hatukupata. Na mwisho mimi na Duale tulikaa na governor, tukamuuliza kulienda namna gani, akatupatia explanation. Tukasema ni sawa. Kwa sababu saa zingine kuna factors ambazo zina override ile mambo mengine, lakini saa hizi tumesikia fununu iko vacancy ya chief officer wa sports. Kama hiyo alichoka na kazi akaamua kupumzika. Sisi tunaomba hiyo nafasi kama Waislamu, kwa sababu mawaziri wamejaa, chief officer siko vacancy, tupatiwe vacancy ya chief officer mmoja Muislamu, ndio pia sisi tukizunguka huku nje tunasema kwa hii cabinet kuna Muislamu wetu hapo ndani. Hata saa zile mnaenda kuomba ketena kwa ofisi meeting ya cabinet, wakifunga macho kuna mwenye anasema bismillah, kuna kuwa na tofauti hapo ndani ama namna gani? Sisi mkitufanyia hiyo, hii jamii ni jamii ambayo inajulikana kuwa na msimamo. Hii jamii hairukiruki hivi kama wengine. Jamii iko na msimamo. Mtutengenezee hiyo maneno kwa sababu ni ahadi tuliwekeana, mtupatie hiyo moja, na kama kutakuwa na reshuffle na governor, tunaomba pia afanye reshuffle. Hata rais anafanya reshuffle, anabadilisha badilisha watu. Ukifanyika reshuffling, tukue pia waziri. Ndio tulipe hiyo deni ishe. Hapa namna gani? Mambo ikuwe sawa, jamii iridhike. Sisi we are family behind ni serikali, tuna support serikali hii, na njia mzuri ya kusupport serikali yako ni mahali ukiona mambo iko sawa unairekebisha ukiwa wapi? Ndani. Ndio tukitoka nje, adui asitumie mwanya kuja kututenganisha sisi. Kwa hayo mengi, tuko na waheshimiwa wenzangu hapa.